Welcome back, ladies and gentlemen, and thank you very much for your greatest support. Let me say this, that fellow Kenyans, I do say here that trusting politicians, anybody who is trusting a politician, then you don't know what you're doing. Politicians are people that are not supposed to be trusted. Trust any politician at your own risk. Whether it's your brother, your sister, your father, your mother, your grandfather, your grandmother, trust them at your own risk. Because those guys change like a chameleon. They'll say this today, they change, they say another one tomorrow. They tell you they're going to do this today, and then all of a sudden they change things. So you see how these things work. Eh? Like you think they are the same, and then kesho wakija wamebadilika. Now, in this video, I want to talk about two things. Number one, I want us to discuss something about Oscar Sudi. And then number two, we'll also talk about the issue to do with Jeremiah Kioni. Let's start by Oscar Sudi. The Boda Boda guys that are coming from Oscar Sudi's backyard, that is in his own area, are saying that Oscar Sudi, as the member of parliament, hakuna development, hakuna maendeleo hata moja ambayo Oscar Sudi amefanya. And as you can see in these pictures, picture number one is the boda boda guys are lining kwa barabara, haijapigwa lami I think, and then I think kuna potholes. Number two, they've taken one of the, I think this is one of the county, not just county, but I think hii ni gari tu ya watu tu. Na hapo wameandika leader bila elimu ni kama gari bila brakes. Sudi must go. And then the third photo, unaona wameandika no books, no brains, no projects. And then hashtag Sudi must go. And then the last one, wameandika Sudi must master of handouts, zero services. Hashtag Sudi must go. But then something became a bother to me. And I was looking at this thing during the time that Infotrack gave information about the best performing members of parliament. Oscar Sudi, when you look at this list, number one, he had got Babu Owino, number two, Ndindi Nyoro, number three, Sylvanus Osoro, Gathoni Wamuchomba, number five, Timothy Wanyonyi, number six, Kimani Ichung'wah, number seven, John Paul Mwirigi, number eight, Jalango, number nine, Beatrice Elachi, number 10, Ronald Karauri, that is from Kasarani, Didmus Barasa Kimilili, Tom Kajwang from Ruaraka, Benjamin Gathiri, Embakasi Central, and then number 14 was Oscar Kipchumba Sudi from Kapsaret, and then number 15, John Kiarie, Dagoretti South. So I'm trying to ask myself that how comes Oscar Sudi alijipata kwa number 14 out of all those members of parliament, out of 200 plus members of parliament, na hakuna kazi anafanya? Kwani how was he, like, how did he find himself here? How was he given this top 15? Ama is because of the handouts that he was issuing. You know, sometimes they can give they can lead somebody based on their handouts. Of course, Babu Owino, we know that Babu Owino is working, has been working. Sasa hii Oscar, shida iko hapo kwa Oscar Sudi. Oscar Sudi, tuambiwe tu kweli, Oscar Sudi alijipata aje akiwa namba 14? Na kama kuna mtu ambaye ako na mdomo sana hii Kenya ni Oscar Sudi. Let us not lie. If there is a politician, if there is a member of parliament who is so much vocal, kutusi watu, kupeana handouts, ni Oscar Sudi. So zile bodaboda, zile nduthi nini zenye walikuwa wanapeana, kwani zilikuwa za nini? Eh?
Manyumba tunaishi ina shida yenu. Hospitali tunaenda ina shida yenu. Alafu mimi badala ya kukusaidia nitafute shilingi 500 nikupatie upiganishe na mwingine. Hiyo ni haki kweli? Hiyo ni haki kweli? Wewe unafikiria hata mimi nikikasirika sasa niwaambie mpange laini niwape 2000 nitawapea nyinyi wote. Unasikia? Ha? Lakini sio kukuja kutishana. Wewe.
Unatisha nani? Nani yako na mimba hapa? Kuna mtu ako na mimba? Tulikubaliana tukasema hii kaunti tutafanya kazi kwa pamoja, na tulisema MCA akiwa na kazi anatuita.
Niliona ule mtu wetu ule former president, ule mtu alikuwa amemaliza inchi. Tulipata inchi ikiwa kwa mahututi. Nilikuwa nasikia anaongea maneno ya security, anaongea sijui maneno ya nini, anaongea sijui maneno ya mastima. Mimi nataka niambie former president, tafadhali, mtu akienda retire anakuanga mtu muungwana sana, anakuwa mzee, mtu wa kuonesha watu barabara, mtu wa kwenda engagement ya watoto, mtu wa kwenda maharusi ya mandugu zake na madada zake. Hakuna kitu ulisahau, sisi ndio tulikusupport na tukakupatia uongozi ya miaka 10 na tukasimama na wewe, lakini tu term yako ilikuwa mbaya, na sijui mwenye penye ulikuwa unaongelea hawa watu walikuwa sijui hawakuwa wanajua wewe ndio ulikuwa rais ama wanafikiria. Mimi nataka nikwambie Uhuru Kenyatta, wewe relax, wacha uongozi, wachia huyu ndugu yako aongoze. Ile kitu ninajua inakusumbua kichwa sana ni kama ndoto. Ukiona ile vitu William Ruto anafanya ni ile vitu ilikuwa kwa manifesto yenu zamani, ile mlikuwa mmeanza naye 2013. Lakini wewe ulikuwa muoga, uliogopa maneno ya housing, uliogopa hii maneno yote, kubadilisha maneno ya masomo nini. Sasa inakusumbua kichwa, unaona mwingine anafanya. So nilikuwa nataka niambie wewe Uhuru, wewe relax, tutaki tena tulimana na wewe. Tulikulima na tukakushinda kura na ukaenda nyumbani kwa mzee. Hauwezi pata uongozi mwingine tena na hauwezi ukaongoza kwa kona ingine, ushamaliza. Sasa wewe tulia, wacha uone maneno vile inaendeshwa. Unajua wewe ni mtu ya vita. Unajua ile wakati mwingine ulikuwa unataka kuunganisha Wakenya. Unajua ile vitu ulifanya Rift Valley. Ni ile tu tulinyamaza tukasema hata sisi tumekuwa wazee, wewe tulia. Sasa hii maneno unataka tena kurudi kwa siasa, my friend, hauna nafasi na hakuna nafasi ya hii Kenya watu kugongana tena. Na usikuja na mimi naona tena unaelekea maneno ya ukabila bado. Ugonjwa iko hiyo, sijui ni ugonjwa gani hiyo. Watu wa sasa tukwambie wewe tulia. Uone vile kazi itafanyika.
You know, sometimes I do say that sometimes these guys does things zenye wakati mwingine unajivuta tu nyuma hivi unajiuliza, kwani what have these guys been doing literally? Okay, wewe ni member of parliament, umekuwa ukifanya nini ya maana hadi inafika pahali ambapo watu wa Kapseret wanasema kwamba Sudi must go? I know watabadilisha na watasema kwamba hawa watu si watu wa Kapseret, ni watu ambao wametoka Central, wametumwa na Gachagua, because of course that one has been their song. Chochote kikifanyika, Gachagua. Anything happens, Gachagua. Anything is happening, Gachagua. So you wonder, kwani huyu Gachagua ako na watu kila mahali? So mtu anaweza sponsor watu waendeshe nduthi kutoka Central mpaka Kapseret, Rift Valley, ili tu waende wamharibie Oscar Sudi, waende waharibu jina ya Oscar Sudi. Si hata huyo mtu basi atakuwa amekosa kazi ya kufanya ama atakuwa na pesa mingi ya kuharibu. Eh? You know, these guys, some of these things that these guys wanafanyaga ama wanasema, we really need to style up. Let me read for you some of the comments zenye watu wameweka hapa. Somebody is asking that which Sudi is this? The one of Kapseret, he has been giving motorbikes, trolleys, posho mills. Isn't that development or empowerment? So he was poking his nose everywhere and he's doing nothing at home. The chicken have come home to roast. I hope this is the ajini mjinga akirevuka mwerevu ako mashakani moment for people of Kapseret. I think we can talk about this. Let us try to talk about this. You know, one thing that really made us Kenyans to be where we are right now is because I don't know whether you should say that we voters or we Kenyans were brainwashed ama we were very stupid at that time, because unakuja unapata kwamba the things that used to happen, like the things that these politicians used to do to us, tulikuwa tunajichukua, okay, it's just a normal thing. You see, we used to think that we used to see them just like normal things, hakuna kitu kibaya hapa. But then now people have woken up, and every corner, what is good that now every corner people understands and people knows very well that whatever these politicians have been doing, this is not right and this is not what is supposed to be done. And that is why I'm so much happy. And of course I know everybody is happy because of what is happening, that Wakenya wamerevuka, Wakenya wameamka na wanajua vizuri ya kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo viongozi wao wamekuwa wakiyafanya ambayo sio sahihi na ambayo hayastahili.
Lakini sasa ikifika pale ambapo viongozi kila wakati wanakuja wanatuambia mambo, alafu si wananchi ambao si wenyewe tunawachagua tunapuuza. Na wajua kuna kile kitendo ambacho unakuja unapata ya kwamba watu wanapuuza baadhi ya matendo ambayo hao viongozi wanayafanya. Yawe mabaya yawe mema, tunapuuza tu. Tunasema kwamba after all hao ni viongozi wetu. Bila kujua tunasahau, sisi wenyewe tunasahau kwamba sisi ndio tuliwachagua na tuna nguvu ya either kuwaacha wabaki afisini au kuondoa afisini. Na njia za kuondoa hao watu ofisini ni kadha wa kadha. Kama njia moja ya kuondoa watu ofisini ni kupitia kura. Kila mmoja wakati wa kupiga kura ifike, watu waende wakapiga kura na waambie watu kwamba you guys, we are the people who elected you and we have the rights. Tuliwaajiri na tunawafuta kazi. Simple. The second thing is about Jeremiah Kioni. The issue of Jeremiah Kioni, Rigathi Gachagua, Fred Matiang'i, Kalonzo Musyoka. Let us just say the issue to do with opposition. I don't like talking about it. I don't like talking about it, but let me just talk about it for a very few minutes. There's a very big problem with the opposition that is right now. And the problem comes whereby everybody wants to be heard and everybody wants to rule. I heard yesterday Rigathi Gachagua mentioning Kalonzo Musyoka, he mentioned Eugene Wamalwa, but he failed to mention Fred Matiang'i. I think we'll talk about that in the next video. We'll get deeper into that discussion in the next video. Why Rigathi Gachagua is have started to sideline Fred Matiang'i. Jeremiah Kioni is saying that if they do a mistake of giving a Mount Kenya candidate chance to run for the presidency, then he's going to give William Ruto a better chance of winning.
One. But I want to say this as I conclude on this topic. Ndio muone pahali shida iko. If we make a mistake, and this does not mean I'm saying that people don't have their rights. This is their own right. If you want to vie, you vie. But if a person vies from Mount Kenya region, that is playing into Ruto's hands direct. That's one statement that is making Gachagua very uncomfortable. And I'm not opposed to his running. But once you are able to split that block, which is what Ruto is doing every single day, he's trying to split the block, then you have given him an expressway for another 15-year term there.
But Kioni,
And this is and I want to repeat it again, and I know they'll hate me for this. We could also have offered ourselves, but you have to greed to power or self-preservation must be, you must put it aside and help the country move forward. We want to move Ruto out. Let us now focus on some of those hard facts. Wacha hii maneno tu ya kutembea tembea.
Reason being, what William Ruto is working on right now is to divide the votes of Mount Kenya, because he knows very well that tayari amezipoteza. So the only way that William Ruto can be very happy is by the people or the opposition giving opportunity for someone that is coming from Mount Kenya to vie for the presidency. If they do that, then it's going to be very easy for Ruto to win. But then I have another mindset, or I have another idea. When Jeremiah Kioni was talking about this, I was looking at this thing this way, that Uhuru Muigai Kenyatta is the party leader of Jubilee. And when you try to look at this thing, so far, immediately after Uhuru Kenyatta retired from the presidency, the person that has been running the Jubilee Party is Jeremiah Kioni as the SG. But then, being the SG and a very vocal party member or a leader, they want to give Fred Matiang'i chance to become the flag bearer of Jubilee or vie for the presidency in 2027. So wherever you hear Jeremiah Kioni saying things to do with, oh, when we give somebody from Central Province, Central to vie for the presidency, we're giving William Ruto a chance. This is what I think this guy is targeting. The guy knows very well that already they have supported regarding Fred Matiang'i. So this is what they're going to do. Fred Jeremiah Kioni is going to demand to be given chance to stand with Fred Matiang'i and be his deputy or deputize him in 2027? It is something that, you know, it is something that people don't expect. It is something that nobody expects to happen, but it's going to happen. If at all these guys, the way they are sidelining Fred Matiang'i, Fred Matiang'i decide that, okay, mimi siko na kina Martha Karua, kina Kalonzo Musyoka na kina Fred, kina Rigathi Gachagua because tayari wamenitenga. So what I'm going to do, let me go with Jubilee Party. Na akienda Jubilee Party, Jeremiah Kioni automatically is going to be his deputy. I don't know kama watashinda, but anywhere Fred Matiang'i, I have this thought that you see, anywhere Fred Matiang'i will vie for the presidency, it doesn't matter kama atakuwa na opposition or not. Let me ask you this question. You as a Kenyan, as somebody who's going to vote in 2027, let's assume that we have got three candidates. We have got William Ruto, we have got Rigathi Gachagua, and we have got Fred Okongo Matiang'i. You as a person, whom do you think you can vote for? Wewe mwenyewe, wewe binafsi wadhani kwamba kati ya hao watu watatu waweza ukapigia nani kura? Fred Matiang'i, William Ruto, Rigathi Gachagua. Let's say that William Ruto is the president and then be akuwe deputized na Gladys Wanga, if that is what they're planning to do. And then we have got Rigathi Gachagua and then akuwe deputized by Kalonzo Musyoka, if that is what they're going to do. And then we have got Fred Matiang'i supported by Jeremiah Kioni as deputy, if at all that is what they're going to do. Amongst those people, whom can you vote for as the president of the Republic of Kenya? I would like you to tell me that at the comment section. Wewe binafsi waweza ukapigia nani kura? Because the way these guys are talking, it's like, it's, you know, in as much as maybe they are saying that there is still time, that they've not decided who is going to vie for the presidency in 2027, but it's very clear. Okay, I know that maybe they're trying to confuse us, you know, for William Ruto, ili watu wasielewe nini ambacho kinaendelea. Lakini, you see, out of this confusion, out of this thing, kuna mtu ata feel like asipopewa hiyo chance, kutakuwa na vurugu kubwa sana. So let us not lie that, oh, hao watu hawajaamua, mara nini, bado wanatupima. Hao watu wanatupima, yes, lakini hao wenyewe wanajua vizuri ya kwamba mimi na, yani kila mmoja, shida ni moja, kila mmoja anataka kuwania kiti, kila mmoja anataka kupewa nafasi. That is the biggest problem. Everybody wants to be given chance to vie for the presidency. Rigathi Gachagua is saying that I'm fit, I'm the only person who can win, who can fight William Ruto at the ballot. Kalonzo Musyoka is saying that mimi sitachezwa tena, I must be there. And then Eugene Wamalwa is also, so all these guys, na George Natembeya pia yuko hapo. So kila mmoja anataka. And in a place where everybody wants, it is a point that though everybody misses. Ukipanua matumbo, unataka kuweka tumbo yako karai ya kwamba kila mmoja anataka, kwa sababu msemo husema kwamba mtaka yote hukosa yote. Sasa kila mmoja akitaka kiti cha urais na kiti ni kimoja, basi bila shaka kuna nafasi kubwa sana ya hawa watu wote kupoteza. Na wakipoteza, watapoteza kwa nani? Watapoteza kwa William Ruto au Fred Matiang'i, iwapo Matiang'i atajiondoa kwa hicho kikundi na aamue kwamba yeye mwenyewe anaenda kuwania kiti yeye binafsi. Mtazamaji, hayo ndio mambo ambayo nimekuwa nayo kwa sasa. Ningependa nisikie maoni yako kwenye sehemu ya maoni, na pia tukutane kwenye video ambayo inafuata ikiwezekana. Nimekuwa
Hii serikali ya William Ruto imejaribu jameni. Wale wanaikosoa waikosoe, lakini wakuwe na ukweli, wasiseme mambo ya uongo, kwa sababu hiyo Linda Mama ambayo ilikuwa inachunga mambo ya wamama wajawazito, sasa tumeipanua kupitia SHA. Sio Linda Mama pekee, inalinda mama, inalinda mzee, inalinda kijana, inalinda mtoto. Tunaita Linda Jamii, sio Linda Mama peke yake, kwa sababu hata ukilinda mama peke yake na uache vijana, uache wazee, uache watoto, hiyo sio sawa. Kwa hivyo wale wanakosoa, wakosoe kimakusudi, lakini wakosoe vile vile kupitia ukweli, sio kupitia uongo. Na vile wenzangu wamesema, Rais Ruto alikuta mbolea ikiwa inauzwa shilingi 6,500, sasa ni 2,500. Hiyo ni ukweli wa mambo. Vile vile Rais Ruto alikuta shilingi ya Kenya haina nguvu. Dola 1 ilikuwa inagharimu shilingi 165, ameiteremusha. Shilingi ya Kenya iko na nguvu, Sasa shilingi dola 1 ya Kenya ni shilingi 128. Na ndio tunasema kwa sababu Rais Ruto anaendelea kukuza uchumi, kuimarisha uchumi, kuimarisha afya, kuongeza stima, kujenga barabara za lami, kujenga masoko, kujenga daraja, kujenga manyumba, tunasema yeye ni rais wa two term. Ni two term, si two term? Ni two term, si two term?